Hakika twafarijika, uongozi wa baraka, nchi yazidi ongoka, amani imetulia. Mama huwa ndo mlezi, astahiki pongezi, baba pekee hawezi malezi kusimamia. Mama mwingi wa busara, usiye na masihara, mambo yo huna papara, vizuri wasimamia. Umejaliwa hekima, mapenzi pia huruma, katu haturudi nyuma kwa vile umefanya. Kweli mambo yetu kaba, alipoondoka baba, twezani hutoliziba pengo alotuachia. Ila vyema umemudu mpaka twakuhusudu, kama mbaya mdudu wewe unamtambua. Kuyataja sitosoza, mengine ninayasaza, najua mutaongeza pale palipopungua. Ingawa sijamuona kumtaja nimeona, hapa pia panafana jinale kulichongoa. Ni yeye Mwinyi Raisi, kiongozi asowasi, huyafanya kwa nafasi mambo anayoamua. Mitatu yake hakika kwake yeye anatoka, maendeleo yamefika vijijini na mikoa. Amejenga barabara, miundombinu imara, masoko yote yang'ara, Mwinyi na kuaminia. Mukimaliza awamu kwenye haya majukumu, kwa kweli hii kaumu itafurahishwa tena kuendelea. Uwetu ufunguzi tufanyao siku hizi ni zile za mapinduzi, shamra shamra twafurahia. Mapinduzi zilizopungua tangu tulipopindua, na serikali murua yang'aa na kuvutia. Majaliwa Kasimu, waziri mkuu muhimu, sifa ya ukarimu nzuri navutia. Kwa kweli unabambamba, bunge jema walipamba, wewe haswa ndio mwamba, sote tunakuelewa. Na mwana wa Masudi Othmani Maridadi, tunaye kwenye miradi, hakuna kitopungua. Na Hemedi Suleimani, mjeshi mwenye imani, ni kijana wa Kiwani, sote tunakutambua. Makamo wetu wa pili, mwaminifu mkweli, uko kwenye serikali vizuri watumikia. Karibuni, karibuni mujisimu nyumbani, mazuri yenye thamani mupate kujivunia. Tuifungue kwa upeo hospitali yetu leo, kwa ari na ufunguo huduma kujipatia. Ndani ya hii hospitali inahusisha majengo mbalimbali, Huduma ya afya, uzazi kujali na mtoto nawambia. Huduma kliniki maalum za kibingwa zimo humu, pua, koo, masikio, macho, kaumu, maradhi ya moyo na sukari pia. Na wagonjwa wa dharura mahututi barabara, wodi za watoto wera wera, kwa kweli twajivunia. Upasuaji bila jizi na huduma za uchunguzi, maabara na mionzi, huduma za usafishaji figo pia. Ukiona vyaelea jamani, vimeundwa kwa thamani. Serikali tuipongezeni, awamu ya 8 imetulia. Madaktari muhimu kutimiza majukumu, watuondolee sumu maradhi yanosumbua. Kwanza wawe wakarimu, manesi na wahudumu, busara kwenye kaumu, vizuri kuzitumia. Wasiutoe ukali, waoneshe kutujali. Tukiwa hospitali wagonjwa tunaugua. Hayo yakipatikana, mambo takuwa mwanana. Wagonjwa kama mwa Bwana, vizuri tajisikia. Masimbulizi si mema kwenye kutoa huduma, kwani maneno ya umma kushinda ngumi bondia. Tufuate utaratibu, hospitali tusije haribu, tuongeze ustaarabu, tutazidi fanikiwa. Mheshimiwa Waziri wa Afya Zanzibari, kwa kweli yeye ngangari, mazurui twamshangilia. Pia naibu waziri Hassan amevinjari, ni jembe twamkubali, diaspora twamjua. Kwa kweli hana mbambamba, si Unguja sio Pemba, muda wote anaranda majukumu kusimamia. Katibu pongezi wa Baraza la Mapinduzi, Injinia Zena bila ajizi, pongezi za kupokea. Na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi twamtambua, tunasema masha Allah, Idrisa anavyochanjagia. Mawaziri kwa pamoja, makatibu wakuu pia, viongozi wa vyama sogea, na serikali pamoja. Kaimu katibu mkuu na mkurugenzi mkuu, huyu mwamba yuko juu, Dr. Amur Shangiria. Afisa mdhamini Wizara ya Afya, pongezi na kupatia. Wakurugenzi Wizara ya Afya, hongereni twawaambia. Mkurugenzi Abdul Latifu, Dr. Marjani bila hofu, Dr. Burhan muadilifu, Dr. Farid, Dr. Mayasa Shangiria.
Mkurugenzi Kinga Dr. Slimu Mwamba, naibu mkurugenzi Kinga Fatma Kabole Changiria, mkurugenzi wa utumishi Hamisi Mwanaisha fika upesi, mkurugenzi Muhidini bila wasi, mnazi mmoja anatokea. Mkurugenzi Bohari Mzale, Bihidaya yule pale, tunawambia kongole, majukumu wasimamia. Waratibu wa mradi Injinia Ali Saidi, Injinia Amina Stadi, hawana mfano nawaambia. Ya sherehe na mapambo kamati, hawa wamejidhatiti tena bila atiati, kweli wamedhamiria. Wafanya kazi hongera kwa kazi zilizo bora, ni wafanya kazi imara, sisi tunawaelewa. Hii ya kwenu nafasi, wananchi bila wasi, fursa ilo rahisi, mubaki kuitumia. Mgeni rasmi mko fiti, huyu mama madhubuti, Tanzania kaidhibiti, hayumbi tunamjua. Mtunzi wenu muhibu, kwa kweli hana tabu, tena ni wenu swahibu, Salma mwanitambua. Nimefika Kaditama, hapa sasa nasimama, kijana wenu Salma, mwana mapinduzi asilia. Mapinduzi, mapinduzi, walosema hatuwezi na waje kututazama, walosema hatuwezi na waje kututazama.
Daima mbele.
Asanteni.